Habari za asubuhi msikilizaji, karibu katika kipindi cha Yaliyojiri kutoka Radio Kwizera FM inayotangaza kutoka mjini Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Ndani ya kipindi hiki utasikiliza matukio mbalimbali yaliyojiri katika jamii yetu, kijamii, kiuchumi na hata kisiasa. Miongoni mwa taarifa tulizonazo asubuhi hii ni pamoja na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali mkoani Kagera yametakiwa kuzingatia sheria na kanuni za nchi katika kutumia fedha vizuri za ufadhili. Na jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Biharamulo limeitaka jamii kuwa makini na vifaa vya moto vinavyotumika nyumbani ikiwemo gesi. Tuma ujumbe wako kwa namba ya ujumbe mfupi 0692 57 36 15 na maoni yako nitayasoma hapo baadaye. Tunaanza kipindi chetu tukiwa mkoani Kagera. Mashirika yasiyo ya kiserikali mkoani Kagera yametakiwa kuzingatia sheria na kanuni za nchi kwa kutumia fedha vizuri za ufadhili wakati wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwenye jamii. Mwanahabari wetu Enoch Yoronimo ana undani wa taarifa hiyo.
Hayo yamesemwa na mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Kagera ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kyerwa Bi Zaituni Msofe katika kikao cha jukwaa la mwaka cha mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kilichofanyika katika ukumbi wa mkuu wa mkoa wa Kagera, kikilenga kujadili tathmini ya mchango wa mashirika hayo katika maendeleo ya taifa.
Nipende kuchukua fursa hii kuyaelekeza mashirika yote kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo. Ndugu zangu, tunajua sisi tunapokea hela kutoka kwa wenzetu kutoka nje tulio wengi, lakini hela hizo tunakuja kuzitumia katika jamii ya kwetu ya Watanzania kwa lengo la kuwasaidia Watanzania. Niwaombe sana na kusisitiza kwamba tunapopokea zile hela na tunapotekeleza shughuli zetu na tunapopanga mipango yetu, tuzingatie maadili, mila na desturi za nchi yetu. Usije ukaona umepokea tu hela ni tamu, lakini kinachokutaka wewe kutekeleza na ile hela kinakwenda kupeleka mmomonyoko wa maadili, kinakwenda kukiuka mila na desturi za Watanzania. Hapo utakuwa haujatutendea haki.
Baadhi ya wadau kutoka mashirika yasiyokuwa ya kiserikali mkoani Kagera wamesema ni muhimu kuzingatia sheria ili kusimamia maadili ya Kitanzania.
Kwa majina naitwa Justus Tadeo Ikwataki, mkurugenzi kutoka shirika la wasaidizi wa kisheria Bukoba Manispaa. Sisi kama shirika letu tumeipokea vizuri na bahati nzuri sana tumekuwa tukijikita katika hayo. Tuna uwazi, mambo yetu yako wazi kwa sababu tunapeleka taarifa kila robo kwa msajili msaidizi wa wilaya na msaidizi wa mkoa. Kwa hiyo kwa namna yote ile hayo inatakiwa, yani tuwe wazi, kwa wazi na kuzingatia maadili. Maana yake nini? Sisi tukafanya mambo yale ambayo kwa maadili ya Mtanzania hayapo, afu tukayafanya kwa sababu tunapata wafadhili wanatuletea hela na nini, tunazingiza katika mambo yanaenda kuvunja uti wa mgongo wa maadili ya nchi.
Kwa majina naitwa Boniface Mlangila, natokea shirika la Boseda Biharamulo. Kutokana na hotuba aliyoitoa mgeni rasmi, inatukumbusha kwamba sisi kama mashirika tunatakiwa tufuate kanuni, sheria na taratibu za nchi ili kulinda mipaka ya kanuni zetu za kazi.
Msajili msaidizi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali mkoani Kagera Bwana Isa Mlimi amesema mashirika hayo yanatakiwa kuwa makini katika ufanyaji kazi zao ili kuweza kuleta manufaa nchini.
NGOs hazitoi taarifa kamili juu ya utekelezaji wa miradi yake. Zile taarifa kamili imekuwa ni changamoto mno kuzipata za utekelezaji wa miradi. Hii inatuia ngumu hata kufanya integration ya taarifa za serikali pamoja na taarifa ya mashirika. Tunashindwa kuintegrate kwamba nini ambacho kimetekelezwa ndani ya mkoa wa Kagera. Taarifa tukizipata zitaweza kusaidia. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunayo na tunaishi nayo. Mikataba ya wafadhili uliopatikana kwenye mashirika haiwekwi wazi kwenye mfumo wa NIS, ikiwa ni pamoja na ukiukwaji wa miongozo kama nilivyosema. Baadhi ya mashirika hayana ofisi na inakuwa ngumu kuwapata. Unakuta shirika wamesajili, wamekaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, hatujui hata wako wapi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tuna NGOs za mifukoni ndani ya mkoa huu.
Kutoka hapa manispaa ya Bukoba, Enoch Yoronimo, Radio Kwizera FM.
Na huko mkoani Shinyanga tunaarifiwa kuwa zaidi ya wakazi 7,000 wa vijiji vitatu vilivyopo kata ya Lyabukande Halmashauri ya wilaya ya Shinyanga mkoani humo wataondokana na adha ya kutumia maji yasiyokuwa safi na salama baada ya RUWASA kutekeleza mradi wa maji ya Ziwa Victoria. Amos John ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akitoa taarifa utekelezaji wa mradi wa maji katika kata ya Bukande, meneja RUWASA wilaya ya Shinyanga Mhandisi Emaeli Nkopi ameeleza kiwango cha fedha kitakachotumika kutekeleza mradi huo sanjari na wakazi watakaonufaika na mradi huo.
Taarifa ya ujenzi wa mradi wa maji katika vijiji vya Buzinza, Mwamakala, Jagiti, Mapingili na upanuzi kijiji cha Kimandaguli awamu ya kwanza Buzinza na Mapingili. Mradi huu unatekelezwa kutokana na uhitaji wa huduma ya maji kwa wananchi, utekelezaji wa sera ya maji ya mwaka 2002, utekelezaji wa mpango mkakati wa maji. Lengo la mradi huu ni kutoa huduma ya maji kwa wananchi wa vijiji vya Buzinza, Mapingili na sehemu ya kijiji cha Mwamakala wanaokadiriwa kuwa zaidi ya watu 7894. Mkataba wa ujenzi wa mradi huu uliingiwa tarehe 15 mwezi wa 3 2024 na ujenzi ulianza tarehe 24 mwezi wa 5 2024 na utakamilika tarehe 23 mwezi wa 10 2025. Unajengwa na mkandarasi Harem Construction Company. Utekelezaji wa jumla hadi sasa ni asilimia 84, kwa maana ya Buzinza asilimia 95 na Mapingili asilimia 73. Mradi huu utagharimu shilingi bilioni 1,406,853,407 pamoja na kozi na kodi ya ongezeko la thamani kwa maana ya VAT, ambapo chanzo cha fedha hizo ni programu ya Lipa kwa Matokeo na fedha zilizotumika ni shilingi milioni 603,553,074. Mafanikio ya mradi huu ni kuwawezesha wananchi kupata huduma ya maji safi na salama na kupunguza maambukizi ya magonjwa ya mlipuko.
Nao baadhi ya wakazi wa vijiji ambavyo vitanufaika na mradi huo hapa wakapaza sauti zao na kuishukuru serikali kwa kuwapelekea mradi huo.
Haya, kwa majina naitwa Sofia Michael Seni. Uzinza tulikuwa na changamoto ya maji, maji ilikuwa ya shida sana, na waleo tunazidi kumshukuru Mungu, maana yeye ni muweza yote, na ule anayefikishia mradi huu, na pia na mwenyewe tunamshukuru tena. Sasa hivi wakina mama tumepumua kwa maji, tumetua ndoo kichwani, sasa ambao tuko karibu, hata kwa kubeba tu kwa mkono haina shida.
Kwa majina naitwa Lucia Clementi. Zamani tulikuwa tunateseka sana maji, tena tumepoteza ndugu zetu wengi sana kwa ajili ya makisima. Kwa sasa tuna maji ya kutoka RUWASA. Sasa hivi tunakunywa maji safi.
Nikiripoti kutoka hapa halmashauri ya wilaya Shinyanga mkoani Shinyanga, mimi ni Amos John wa Radio Kwizera FM.
Na sasa msikilizaji, tutamatishe kipindi chetu kwa kurejea mkoani Kagera. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Biharamulo limeitaka jamii kuwa makini na vifaa vya moto vinavyotumika nyumbani ikiwemo gesi ambavyo vimekuwa vikisababisha madhara kwa watoto wanaoachwa bila uangalizi. Mwandishi wetu William Mpanju ana undani wa taarifa hii.
Kwa hiyo lazima tuwe makini, lakini pia inapotokea sasa mtungi ule umelipuka, utakachokifanya ni kuchukua aidha ndoo au plastiki ufunike. Tunapofunika manake tunazuia oxygen.
Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Biharamulo, mkaguzi wa zimamoto Deogratias Mapunda amesema hayo wakati akitoa elimu kwa wananchi juu ya kuwa na tahadhari kwa vifaa ambavyo vinatumika majumbani ikiwemo gesi, huku akiwatahadharisha kuepuka kuchimba visima, mashimo ya vyoo bila kuyafunika, jambo ambalo limekuwa likisababisha athari kubwa kwa jamii na taifa kwa ujumla.
Tunapoenda kununua gesi, aidha labda umemwagiza bodaboda au umeenda we mwenyewe, kinachotakiwa yule anayekuuzia lazima akuelekeze matumizi sahihi ya ile gesi. Sasa hakuna kawaida au wale wanaotuuzia hawatoi maelezo sahihi ya matumizi ya gesi, lakini anatakiwa aseme, kwa sababu zile gesi ziko za aina mbili. Kuna zile silinda kubwa ambazo zinakuwa na pipe, lakini pia kuna silinda zile ndogo ambazo zinakuwa na sahani moja. Kwa wale watakaonunua gesi za sahani moja, anachotakiwa kukifanya akifika nyumbani usitumie, kwa sababu ile gesi inakuwa kwenye mtikisiko mpaka muda wa dakika 30 mpaka 45 ili iweze kutulia. Kwa maana hiyo, ukiitumia wakati umeleta imeshatikisika, kuna uwezekano mkubwa wa kulipuka. Lakini pia tunapotumia hiyo gesi, tuna kawaida pia ya kutikisa ili kuona je, gesi imeisha au haikuisha kabla ya kutumia. Labda tumetumia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, gesi inapungua, ili kuona iko kiasi gani. Akina mama tuna kawaida kufanyaje? Kuitikisa ile gesi. Ile haitakiwi. Kinachotakiwa ili ujue gesi imebaki kiasi gani, lazima uweke kwenye beseni la maji utumbukize ile gesi. Ukishaitumbukiza itakuonyesha alama ya kuonyesha hapo ndipo ilipoisha nini gesi, sawa. Kwa hiyo wengi hicho hatukifanyi, tunatikisa, mwisho wa siku tunapokuja kuwasha hiyo gesi inatuletea madhara.
Hatua ya kutoa elimu juu ya matumizi ya vifaa vya ndani ikiwemo gesi imekuja baada ya kutokea kwa tukio la mtoto wa mwaka 1.5 mkazi wa Ng'ambo Biharamulo aliyeachwa bila uangalizi na kudumbukia kisimani, ambapo alitolewa akiwa ameshafariki dunia, huku baadhi ya wananchi akiwemo mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ng'ambo Bwana Emmanuel Mashahidi akiomba jeshi la zimamoto Kuendelea kutoa elimu ili kuepuka madhara zaidi.
Hasa hivi visababishi vya kusababisha ajali kama visima vya maji kubaki wazi, madiaba kubaki wazi yaliyojaa maji, lakini pia na gesi kubaki wazi. Mtoto akaenda kujaribu kuwasha kama mama yake anavyojaribu kuwasha, na mtoto akajaribu, kumbe ni gesi kalipuka.
Hata hivyo, wananchi hao wamesema kuwa jeshi la zimamoto na uokoaji wanapaswa kuendelea kutoa elimu kwa baadhi ya wafanyabiashara ambao wanajihusisha na biashara ya mafuta ya petroli, wanaonunua petroli ya kuuza na kuyahifadhi ndani, ambayo imekuwa ikisababisha madhara makubwa pale inapolipuka.
Elimu ya kukabili majanga mbalimbali imetolewa na kikosi cha zimamoto. Mafunzo yalifanyika, uzimaji moto ulikuwa mojawapo ya mada za mafunzo.
Kutoka Biharamulo mkoani Kagera, mimi ni William Panju.
Na sasa nasoma ujumbe wako uliotutumia kwa namba ya 0692 5736 15. Nianze na Levelian Lusizila kutoka Jururigwa Ngara. Umesema wananchi tunapaswa kuwa makini na vifaa vinavyotumia umeme ili kuepusha majanga yasiyo ya lazima. Haya. Elisha Mdaga wa Kabale Gwalama, asante kwa kutujuza habari kemkem. Haya, asante. Huyu anasema anaitwa Javan Jason. Unasema unaipongeza RK kwa kuendelea kutupasha habari kemkem. Haya, nataka uniambie kwa kile ambacho umekisikia hapa kwenye Yaliyojiri, msikilizaji. Fanuel Chibi wa Bugarama Ngara, jeshi la zimamoto litoa elimu ya kutosha juu ya vitu kama gesi na pas kuepusha majanga kwenye jamii. Na Elisha Kabwa Kitwe cha Mbogo Biharamulo, elimu ya kujikinga na majanga ya moto itolewe kwa usahihi. Ananias Tumaini mjukuu wa Isayas kutokea kijiji cha Kumugamba, hakika RUWASA wamefanya vema kuwaepusha Wanashinyanga kutumia maji yasiyo salama kwa kuwaletea maji. Na Felix Pius kutokea Kashinga Ngara, pongezi kwa serikali kwa kujenga mradi huo wa maji huko Shinyanga, na wasihi akina mama watunze mradi huo nao watunze. Na kufikia hapo kipindi cha Yaliyojiri kimefika tamati. Usikose kusikiliza kipindi hiki kuanzia saa 3:30 usiku kwa matukio mbalimbali ya kijamii, kiuchumi na hata kisiasa, na marudio yake ni hapo kesho kuanzia saa 1 asubuhi. Na miongoni tu mwa taarifa tulizokuwa nazo asubuhi hii ya leo, msikilizaji, ni pamoja na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali mkoani Kagera yametakiwa kuzingatia sheria na kanuni za nchi katika kutumia fedha vizuri za ufadhili. Na jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Biharamulo limeitaka jamii kuwa makini na vifaa vya moto vinavyotumika nyumbani ikiwemo gesi. Kwa niaba ya wote waliosikika, mwandaaji wa kipindi hiki ni Zawadi Bashemela. Mimi ni Joyce Hamka. Endelea kusikiliza Asubuhi Njema.